Hello Mandri.
Dalmas Sakali, natumai ya kwamba bwana muko seti, muko tayari asubuhi ya leo.
Kama bila shaka nipo tayari asubuhi ya leo na kazi nzuri ambayo mnaifanya upande ule wa pili, Mandio pamoja na Sugar Boy na kikosi kile cha habari za sasa na upeo Radio Maisha. Bila shaka msikilizaji, hivyo desturi na kama nilivyokuarifu Mandio ni kwamba tupo katika maeneo ya Westlands katika kaunti ya Nairobi. To be specific, eneo linaitwa Mountain View, na hapa ni bunge la mwananchi huwa wanaketi katika eneo hili, na hii leo katika bunge la Maisha Mtaani edition tumeweza kuazimia kuweza kuwa nao hawa mabingwa kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali. Kwako wewe msikilizaji na pale ulipo, nani ajuae, labda kesho utakuja katika eneo lako kwa ajili ya kitengo hiki cha bunge la Maisha Mtaani, kukupatia nafasi ya kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanalikumba taifa. Inanikumbusha kwamba ni Jumatano wiki jana tukiwa katika maeneo ya pale Kitisuru, Kambarage kama sijakosea jina hilo, ndipo tulipata taarifa za majonzi kuhusiana na kifo cha aliyekuwa waziri mkuu na vile vile kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kwa hivyo hao magwiji hapa nimewakuta wakiwa baadhi yao bado wamesononeka, wasema jamani, ni taarifa ambazo kidogo hawajaweza kukam to reality nazo. Kwa hivyo tutakuwa vile vile tunaomboleza kifo hicho cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu hatma katika chama cha ODM pamoja na masuala mbalimbali miongoni mwa masuala mengi tu mengineyo. Karibu tuandamane. Mimi naitwa Dalmas Sakali, karibu sana. Nina magwiji hapa. Bunge la Mwananchi Westlands oye! Bunge la Mwananchi mpo? Najua mko na slogan yenu hapa. Bunge la Mwananchi Westlands. Nguvu mashinani. Nguvu mashinani, ndivyo wanavyosema. Nina mwenyekiti hapa, labda nitaanza nawe bwana mwenyekiti, tueleze kwa ufupi kuhusiana na hili bunge la mwananchi hapa Westlands, mlianza lini, shughuli zenu mnafanya mambo gani, ukianza kwa jina?
Asante sana Bwana Dalmas, na tumewakaribisha katika hili nyumba. Mimi kwa majina naitwa Sir Evans Okwiri. Mimi ndio rais ya hii bunge na tuko na viongozi wengi ambao watajitambulisha baadaye. Mimi kwa ufupi nataka nikuelezee tu jambo kidogo kuhusu hii bunge. Hili bunge imekuwa hapa kuanzia miaka 10 na I think somewhere like 10 years back. But coming this year around January tulikaa chini sisi watu wa Westland as the constituents of Westland constituency na tukaamua ya kwamba tuwezi kuwa tunazungumzia vitu tu na hatupati usaidizi. The only thing that will help us is once we come together, we re-energize our mind, we form a coalition of Bunge la Wananchi so that we can articulate our issues. So this Bunge la Wananchi, it was officially opened on April 12th by Senator of Busia, Okiya Omtatah, na ndio tukajenga hili nyumba, tukaform formation na bunge ikafunguliwa. So it was officially opened on 12th of April 2025. Na nikizungumzia nataka nikwambie hii bunge ukiona hapa iko na members 1600 members. Together tuko na executive, hapo kwa executive tuko na subdivision kidogo. Tuko na Women League ako na watu wake, tuko na upande wa vijana wako na watu wake, upande wa wazee wako na watu wake, na tena tumeungana kwa hiyo vile wamekuwa na tukaform executive. Huwa tunakutana hapa Wednesday na lakini bunge inakuanga hapa sana Saturday na Sunday, tunakuanga hapa around more than 1000 people tukiarticulate issues that are affecting the constituents of Westland. So Radio Maisha si tumewakaribisha na mzidi kukuja sana.
Aha. Alikuwa ananiarifu kwamba kwa kawaida wao wanakutana kila siku ya Jumamosi na Jumapili kama sijakosea jioni, na ndio maana labda unaona kwamba wamejitokeza wachache, baadhi yao imebidi wametoka kazini ili kuweza kujumuika nasi hapa. Kwa muda mchache ambao mmekuwepo na baada ya kuzinduliwa, tayari naona mna mpaka ofisi na idadi ya watu 1600, si idadi ambayo ni kidogo hiyo. Hiyo inapitisha mpaka MCA. Hivi ni kitu gani ambacho hivi mna malengo gani kwani?
Asante sana ndugu wangu. Unajua kila kitu inakuanga na mpango. And hata kwa Biblia inasema God is the mighty man of war. Tukianza hili bunge, hatukuanza hili bunge ikuwe kama forum Za zile bunge zingine sitaki niongee kuhusu hizo. Tulikaa tukaona ile kitu inatusaidia, watu wote unaona hapa, these are civilized people. Tukaona ile kitu inatusaidia, this is called Bunge la Wananchi Westland Upper House. Let us make the structure. Once we made the structure, we realized how are we going to articulate our issues. We have to sit down and iron out the issue that is affecting Westland. Ndio maana tulijenga hii nyumba, tukapata usaidizi kidogo kidogo na waheshimiwa. Alafu tukafikiria wageni wakiingia saa zingine tunakuwa na shida kidogo, some group of youths wanatoka nje wanakuja wanatuvuruga. Tukitaka kuwa na mkutano yetu ya executive tunaenda tunakomboa space nje, tukakaa chini tukasema wacha tuchange pesa kidogo tujenge hapo. Na ile kitu ingine nataka niongee kidogo. Westland iko na wards tano. One of the ward is where we are seated right now. This is called Mountain View Ward. Tuko na Kitisuru Ward on our opposite direction. Tuko na Kangemi 10 minutes away from where we are. Tuko na Parklands na tuko na Karura. All those wards tuliamua tukachagua chairman na tukafungua mbunge zingine ndogo ndogo. So we have all the representative from five wards wanakujanga hapa wanatuambia ni shida gani iko. Main reason ilikuwa hii. Tumekuwa tukipitisha wale ambao hawatusaidii, lakini tukijaribu kuwatafuta saa zingine inakuwa ngumu because they selected a few people that are there to block you from reaching to a leader. So tulionelea ya kwamba hapa penye tuko, niko na ndugu wangu, yeye anaitwa Owino, ataongea, yeye anaenda kusimama kama aspirant Mountain View. Tuko na ndugu wetu Elijah, tuko na ndugu wetu Jeff, tuko na wale ambao wako hapa wanaenda ku contest kama area MP. So tukasema if we can be close to the people who are going to contest for any seat, then we shall have chance to convince them once we want to air out our grievances. So ndio maana tuliona ya kwamba wacha tuform bunge yetu na tukue kama familia moja.
Sasa nyinyi mmenifundisha slogan yenu, mimi nitawafundisha yetu. Tukisema Radio Maisha tunasema tuko mbele pamoja. Radio Maisha, Radio Maisha.
Tuko mbele pamoja. Tuko mbele pamoja.
Bingwa, nimetaja mwanzoni kwamba ni wiki jana nikifanya bunge aina hii upande ule wa pili Kitisuru, ndipo tulipata taarifa za kusikitisha kwa taifa kuaga dunia kwa baba aliyekuwa waziri mkuu na vilevile kiongozi wa chama cha ODM. Wewe kama kijana na vilevile kama mwanabunge hili unaweza ukamwombolezaje baba?
Mimi kwanza nimekuwa strong supporter wa baba.
Anza na jina.
Kwa jina naitwa Sunday Governor, mimi ndio deputy president wa Bunge la Wananchi Westlands. Na hiyo kitu tulikipata, hatujaamini mpaka saa hii baba ameenda. But sisi wanachama wa chungwa, kama mimi nikiwa member, tunajua bado baba ameenda, lakini spirit bado iko. So bado baba atazidi kuwa naye because zile vitu zote baba amepigania, section 2A, mambo ya katiba, mambo ya hii uhuru tuko nayo ya kuongea, mambo ya mavyama mingi, tutazidi kumkumbuka because zile baba amefanya sio ya Kenya peke yake, ni Afrika mzima na bado ni worldwide amefanya. That's what ulikuwa unaona kila mtu Afrika ilikuwa inamcelebrate, Kenya ilikuwa inamcelebrate, world ilikuwa ina celebrate, bunge ya Westlands tulikuwa tunamcelebrate. Mimi kama Sunday pia personally nilikuwa namcelebrate because ile uongozi ile alifight ile ya Moi ilikuwa ni ngumu zaidi. But baba alijitokeza akapigana, hakuangalia no matter yeye ni kijana wa vice president, alifungwa, aliteseka, hata mama yake alizikwa bila yeye mwenyewe kujua. So mtu kama huyu ni mtu wa kuselebratiwa na Kenya mzima na world mzima, because baba yako ako kwa uongozi lakini bado unapigana, unafungwa. Mpaka juzi anaenda kupata passport ya Tanzania ndiye anaenda nayo nchi nyingine. Haikuwa jambo rahisi. So baba lazima tumcelebrate. That's why saa hii tunaweza pata uhuru ya kuongea. Hata hii mambo ya bunge la wananchi ni hao ndio waanzilishi. Sisi kenye tunafanya tu ni kusongesha na tukifundisha watu wengine na kuangalia venye je Tuzaimodernize aje izidi kukua. So baba tunazidi kumcelebrate sana.
Yeah. Nitawauliza kuhusiana na siasa za ODM, jinsi viongozi walizungumza katika hafla ya mazishi, lakini hadhi ya maziko aliyopatiwa baba, unaweza ukazungumziaje hadhi hiyo? Wengi wameweza kulinganisha na hadhi ambayo haijawahi tokea hata kwa marais wastaafu ambao wameweza kuaga dunia, jinsi shughuli nzima ziliweza kufanyika, kamati ile andalizi hadi wakati ambapo aliweza kuzikwa. Wewe kama mwana ODM na kama mfuasi sugu wa baba, unaweza ukasema kwamba alipatiwa heshima aliyostahili kupatiwa?
Baba kicha kwanza alipatiwa heshima zaidi, na watu walipea baba heshima zaidi ni sisi wananchi. Number one, wale ile kitu alifanya tuliona, because uliona baba hata serikali walikuwa airport ni wananchi walienda kumchukua. So heshima ya kwanza worldwide, hakuna yule mtu ambaye ashaichukuliwa na wananchi hivyo kama baba, kumwonyesha ile kitu ametupigania. So that's why naambia watu, we pigana, huwezi jua mwisho itakuwaje. Alafu then pia serikali ikajitokeza ikampea ile heshima yake. Na ile heshima baba alipewa, si ni heshima ya bure. Ile heshima alipata lazima tu angepewa, ama hata serikali ingempea bado tungempea tu kama wananchi. Because ile kitu baba amefanya hakuna mtu ashaifanya, na sidhani kama kuna mtu mwingine ataifanya. Maybe hatujui, because ile walikuwa wanapigania ile time ni ile vita ilikuwa ngumu. So baba alifanyia heshima ile inatakikana, na ile heshima ana deserve kwa wananchi venye inafaa.
Okay. Nikuulize swali la mwisho kabla nizungumze na labda gwiji mwingine upande ule. Kuna wale wanasema kwamba, na mwenyewe umelitaja hilo, naomba ulirejelee tena, kwamba hakutatokea mwanasiasa mwingine kama baba. Unapoangalia kwa mfano ndani ya chama cha ODM, kwa mfano viongozi ambao wapo katika chama kile, hivi huoni mtu ambaye ataweza kufikia hadhi ile, ama standards ambazo baba alikuwa ameweka ni standards ambazo haziwezi zikafikiwa tena?
Kulingana na hizo miaka zile baba alipigana hiyo enzi, na kulingana saa hii, kulingana hiyo enzi na kulingana saa hii, watu wana fight vita different. Ukiangalia saa ile vita tuko nayo ya saa hii ni mambo ya economy venye mambo inakuwa, lakini ile wakati baba alikuwa ana fight ile enzi ni ile ya freedom, ile ilikuwa nini ya pili, ile walikuwa na fight mambo ya tupate uhuru ya kuongea, tupate uhuru ya mambo ya vitu mingi. But sasa hii tayari tuko na uhuru ya kuongea, tuko na uhuru ya hizo vitu. So sasa ile generation ile tuko hii ya tatu hii ni ya kuhakikisha uchumi iko sawa. So huwezi linganisha ile na hii. So yes watakuwa, lakini ile vita itakuwa nayo sasa tuko nayo ni vita different. So ile vita tuko nayo saa hii, yes kutakuwa nayo whereby washaanza kujitokeza, but ni vita different na ile vita ingine, because sasa tuko na uhuru ya kuongea, tuko na katiba. So siwezi fightia katiba ama uhuru ya kuongea, je iko.
Okay.
But saa hii ni mambo ya economy inafaa iendelee.
Okay. Katika sherehe za mashujaa ambazo ziliweza kufanyika Jumatatu, bila shaka siku kabla ya jana, tuliweza kuona Rais William Ruto akimtuza baba CGH, ambayo ndio tuzo ya juu zaidi kwa raia, kwa kiongozi ambaye bila shaka mchango wake alivyoweza kuzungumza bingwa huyu na mabingwa wengine wengi tu ambao wanaendelea kuzungumza ni mchango ambao ni mtajika. Bingwa, unadhani kwamba ni njia gani bora zaidi ya kuweza kumheshimu baba kwenda mbele? Kwa sababu kumekuwa na mapendekezo mengi, kumekuwa na tuzo hiyo, kumekuwa na wale barabara ipatiwe jina lake, stadiums na mambo mengine mengi. Kuna wale ambao wanadhani kwamba serikali ina wajibu wa kudumisha haki kama njia bora zaidi ya kuweza kuadhimisha ama kumsherehekea baba. Kwa tathmini yako, unadhani ni vipi tunaweza tukamfanya baba katabasamu mahali yupo?
Mimi kwa majina naitwa Ephraim Owino Bunyasi. Katika hili bunge mimi ni minority leader, na hapa Mountain View mimi ni aspirant katika wodi yetu ya Mountain View. Tukikuja maswala ya rais kutuzwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga inastahili, kwa sababu ukiangalia mambo yenye Mheshimiwa Raila amefanyia nchi ya Kenya pamoja na Afrika mzima inastahili. Na hata hiyo tuzo ningeomba ingefanyika kama Mheshimiwa Raila kama angali hai, kwa sababu mambo yenye amepigana nayo hapa nchini ni mambo makubwa makubwa ambayo watu wengi wanaogopa. Tukiongea kama mambo ya kwenda kumwapisha akiwa People's President, hiyo mambo ilikuwa mambo ambayo haikuwa inawezekana, na ikafanya hata rais aliyekuwa Uhuru Kenyatta ilibidi atoroke nchi hii Aende kule, alienda katika nchi nyingine, hatujui ni kujificha ama ilikuwa aibu, lakini mambo yenye Mheshimiwa Raila amefanyia nchi hii lazima tutamkumbuka vizazi na vizazi. Kitu kama freedom of speech. Katika enzi ya Moi tukiwa wadogo, tulikuwa tunaona polisi wanatembea civilians, ambapo ukiongea jina Moi ilikuwa ni wewe ni kama wewe ni Al-Shabaab, unashikwa na unatupwa jela na unapelekwa. Tulikuwa na chemba pale Nyayo House ambayo ilikuwa unapelekwa pale, unapotea, unakufa na hata watu wako hawatajua umezikwa wapi. Watu wengi wamepotelea katika chemba, lakini Mheshimiwa Raila ametupigania. Alipokuja na alipoondoka katika serikali ya Moi kukuja kujiunga pamoja na Mheshimiwa Kibaki, walipoungana pamoja katika mwaka wa 2002 walipokuja na serikali ambayo ilikuwa inaitwa NAK, hapo ndo tuliona ya kwamba kumbe Kenya tulikuwa katika giza. Kenya tulikuwa katika ufungwa ambayo haikuwa ya kawaida. Hapo ndio mambo mengi tukakuja tukajua, ndo wakakaa chini kama viongozi wenye walikuwa pale wakatoa hiyo mambo ya kunyongwa. Hapa Kenya watu wengine hata wajui, lakini kulikuwa na kunyongwa hapa Kenya. Ilikuwa unachukuliwa na unapotea unanyongwa. Hawa rais wetu Kibaki, aliyekuwa hayati Kibaki na Mheshimiwa Raila na Wamalwa wa kijana na wakina Kalonzo Musyoka, walipotengeneza serikali yao, waliweza kutuondolea mambo kama hayo ambayo tunajivunia siku ya leo tunaweza ongea. Ndio wakati huu rais mwenye ako leo ambayo ni Mheshimiwa Ruto, naona ni kama anataka kuleta mambo yenye ilikuwa ya Moi. Hii kipengele yenye anataka kutuletea hapa ya cybercrime ni kama
Tutakuja kwa hilo. Ni mojawapo wa masuala ambayo nimeratibu kuzungumzia, lakini labda nikurejeshe katika mada, na hapo nitamleta vilevile Bwana Rais kuweza kuchangia vilevile. Unadhani ni kwa njia gani bora zaidi ya kuweza kusherehekea na kudumisha hadhi ambayo Mheshimiwa Raila alikuwa ametupatia kama taifa?
Mheshimiwa Raila mahali penye amefikisha Kenya yetu, ulimwengu inajua, Afrika mzima imeona, na hakuna kiongozi ambaye atatupeleka mahali penye Mheshimiwa Raila ametufikisha. Tutasherekea Raila kwa sababu ametutoa katika minyororo. Tulikuwa tunafikiria tukitoa wazungu, tukianza kujiongoza, tumetoka katika minyororo ya wabeberu, lakini Moi alikuwa ameturudisha pale. Raila amepigana kututoa katika hiyo minyororo, ametuletea devolution. Devolution imeleta mambo mengi katika taifa letu la Kenya. Ndio unaona hata nchi mingi kule nje zinatamani kuiga tabia ama kufanya vile katiba yetu vile inavyotuelekeza. Tukiongea kuhusu jirani wetu hapa Uganda, Uganda haijafunguliwa katika ile minyororo, wangali wamefungwa. Ndio unaona Rais Museveni amechukua Uganda kuwa nchi yake, anapanga vile anataka. Lakini hapa Kenya Raila ametutetea, ametupigania, ametuokoa, ametutoa katika minyororo. Tumetoka mahali pale, ndio tunaona mambo ya devolution. Pale kitambo hatukuwa tunaona maendeleo kule mashinani, hatukuwa tunatambua, hatukuwa tunajua kwingine kama kwetu. Mimi natoka kule Busia, hatukuwa na barabara ya lami. Sisi tulikuwa tunapita katika barabara za matope, lakini tangu devolution ikuje, saa hii tunaona lami, tunaona mashule zinajengwa, tunaona vitu mingi, masomo yamekuja ya bure katika hii devolution. Tumeona changes, tumeona counts zikiendelea, zikigrow, zikifanya kazi yao kama national government, na tunashukuru.
Naona umeweza kujibu swali tofauti kidogo, lakini bado swali zuri kwamba Raila alikuwa na mchango gani. Umeweza kuzungumzia devolution. Asante sana Bwana Rais. Nikirejea kwa hili swali na ameweza kulitaja kwa kiasi kwamba kuna ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao umeweza kushuhudiwa katika wakati wa Rais William Ruto, na mambo mengine kama hiyo, ukandamizaji wa katiba na mambo kama hayo. Unadhani kwamba kuna njia bora zaidi ya kuweza kumheshimu Raila?
Labda ni kuhakikisha kwamba hatua ambazo tulikuwa tumepiga kama taifa tusirejee nyuma zaidi. Na wakati nakuuliza hili, tumeona wanasiasa wengi, rais mwenyewe akiwemo, wakimsifia baba katika mauti. Wakati ambapo alikuwa hai walimuita kila aina ya majina, mganga, mchawi. Ukiwauliza wanakuambia ule ni mchezo wa siasa tu na ni majukwaa ya kisiasa. Unadhani ni njia gani bora zaidi ya kuweza kumfanya baba tabasamu alipo?
Asante sana Bwana Dalmas, asante sana tena. Yangu itakuwa tu fupi sana. Kwanza ningeanza kusema Mungu aweke Raila moyo wake mahali peponi. Let the soul of Raila rest in peace. First of all, Dalmas, I wasn't a member of ODM, but I used to support Raila with a couple of reasons. There is something I want to speak today. And I think the government should avoid glorifying mediocres, and that one should come to an end. Raila has really worked very, very hard for the development and freedom of this country. Raila in 92, they came up and they fought for the multipartism. Raila, together with his allies in 2008 up to 2010, they draft together with the late Odhiambo Mbai the new constitution. And I think right now we are living in a democratic country, the government of the people, by the people, and for the people. And one thing I want to emphasize, Raila was not tribal. My constituency back at home is Suna East. My member of parliament who has been there, he has been elected 3 consecutive terms, called Junet. Junet is a Somalian. That one tells you Raila was not tribalic. If you look at the composition of ODM, ODM, it involves Luos, Lawyers, Kalenjins, Kikuyus, and some people from coast and eastern part of Kenya. So Raila was there to fight for all tribes, and he was there to represent all Kenyans. And I think, Dalmas, what I wanted to say, the government of Kenya could have given Raila CGH once he was alive. Sasa nikikufa na wewe unanipea kitu ingine kubwa sana, itanisaidia nini? So those are crocodile tears. Everything they wanted to give him, they could have offered him by the time he was alive. So the government of Kenya, the government of William Ruto, let us just be genuine. Tusifanye mtu akikufa ndio tunampea sifa yake sana, lakini ile wakati alikuwa uhai hakuwa na sifa. Na ya mwisho bro, Raila, hata kama Mheshimiwa William Ruto angempea state burial, Raila was a people's president. And hata kama wangekuwa kwa broad-based government, he could have been buried a legacy man. And I think due to the demand of Raila's followers, that is what made the government to declare the burial of Raila Amolo Odinga to be the state burial. And I think they saw it very well. And that one can tell you power vests in people. However much you can steal the power from someone, but it reaches a time people will know this one is the best ahead of the rest. And they came to realize that Raila is the best ahead of the rest. Nataka nizungumzie hiyo masuala umeniuliza about the bills yenye rais amepitisha ile wakati.
Na unakuja hapo kwenye swala hilo la bills, labda nizungumze na hao magwiji upande huu mwingine. Naona huyu ananikonyeza kwamba ana jambo anataka kusema, lakini kuna hao mabingwa hawajazungumza hapa, na leo ni Baba Edition. Utaturuhusu tuangazie masuala yanayohusu baba zaidi. Nimelifikiria hilo nikaona tu labda tupate nafasi ya kuzungumzia baba zaidi. Labda bingwa labda karibie hapa, na swali ambalo ningetaka sana kumuuliza ni kwamba tunaona kuna machozi mengi tu kufuatia kifo cha baba, machozi ambayo hatungeyaona katika uhai. Ama kwa ufupi, upendo ambao hatukuwa tunauona katika uhai, lakini katika kifo tunaona kwamba kuna wengi wanaomboleza baba, wengi wanalia na kadhalika. Ametaja crocodile tears. Haya ni machozi ya mamba ama unadhani kwamba ni genuine tears?
Hayo si machozi ya mamba.
Kianza kwa jina.
Kwa majina yangu ni Elijah Moseti. Mimi nasimama Mountain View MCA. Tuingie kwa mada. Kulingana na vile umeniuliza, kulingana na ukweli ni Raila ni shujaa. Raila ni mtu anafaa kutambulika. Raila ni kiongozi ambaye ako na heshima zake. Raila amepigania hii nchi Tukianzia kwa katiba, Raila amepigania hata akafungwa kupitia njia ya kupigania nchi yetu, tupate tukue tunatumia sheria, na hiyo sheria ndio naona mpaka saa hii tunatumia. Naheshimu Mheshimiwa Rais William Ruto kwa ile heshima alipea Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa our former Prime Minister Raila Amolo Odinga, na mheshimu sana. Nasema ni asanti kwa ile heshima alituonyesha sisi kama wafuasi wake. Sisi more especially mimi ni mfuasi mkubwa sana wa Mheshimiwa Raila Odinga. Hata kama ametuacha, ameacha history nchi yetu ya Kenya, hata vizazi vyetu, hata saa hii ameacha history ya kuonyesha kuwa hii nchi umoja ni kitu ya maana sana. Sisi kama Wakenya tumesikitika sana sababu tumepoteza kiongozi ambaye angepeleka hii nchi mbele. Pia yeye ni kiongozi ambaye si mtu mkabila, ni kiongozi anapenda Wakenya wote, si kiongozi yule mwenye anadharau mtu. Ni kiongozi anaonyesha kuwa angepata nafasi ya kuwa kiongozi wa nchi hii tungefurahi sana sisi, more especially kama wafuasi wake.
Unasema kwamba angepata nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hili, na inanipeleka katika swali jingine. Raila Odinga aliwania urais mara 5, lakini hakuwahi chaguliwa kuwa rais. Hivi unadhani kwamba linatueleza kwamba tuna tatizo sisi kwa wapiga kura ikija kwa kufanya maamuzi bora, ama inatueleza kuhusiana na mianya iliyopo katika mfumo wetu wa uchaguzi, tume ya uchaguzi na mchakato mzima wa uchaguzi nchini?
Kulingana na maoni yangu, Mheshimiwa Rais William Ruto, sisi kama wafuasi wa Mheshimiwa our former Prime Minister marehemu Baba Raila Amolo Odinga, sisi tunaomba sana ufanye marekebisho IEBC ikuwe ni maeneo ya kila Mkenya anakuwa na ile hali ya kuaminika. Tumekuwa na hali tata since uongozi kutoka 2007, tumekuwa na wasiwasi mingi. Uchaguzi ikifanyika inaleta machafuko ya nchi hii. Tukikumbuka 2007 uchafuko ilikuwa, tukienda 2017 machafuko ilikuwa, sasa 2022 bado tuliona machafuko. Sababu ndio maana unaona tulipoteza vijana wengi, more especially Gen Z, vijana wadogo walipoteza maisha sababu ya kupigania hii nchi. Tukifuatilia kwa ukweli, Mheshimiwa Rais, mimi nimekuomba ukiwa mahali ulipo, tunakuomba sana na tunakuheshimu. Sisi tunajua ni sheria ilikuweka kwa uongozi. Kitu ya maana tunakuomba please, Mheshimiwa Rais, fanya majukumu yenye kulingana na vile Mheshimiwa our former Prime Minister alikuwa ameweka mikakati mizuri. Ile maneno tuliagiri, waliagiri wakiwa mkiwa na yeye kwa meza. Please hakikisha sisi kama wananchi tumepata huduma yenye kila Mkenya anaona ukweli. Hata kama tumepoteza baba, tuko na uhai at least wa kuonyesha kuwa hii nchi inafuata katiba na hii nchi inaenda na mwelekeo mzuri, sababu sasa hatuna baba mwingine tunayetegemea. Sasa tunaomba kweli rais, ukifanya hiyo, sisi hatuna budi, tunaomba tu uongozi ikifika 2027, sioni kama shida itakuwa. Tutakuwa tunazungumza kama Wakenya na tutakuwa tutafuata sheria kulingana na vile imewekwa kwa mujibu wa sheria.
Okay. Bila shaka msikilizaji, naambiwa kwamba nina takriban dakika 5 hivi kuhitimisha kwa sababu ya muda unakimbia kwa kasi. Nina magwiji hapa ambao labda nitazungumza nao, na mami hapa na vile vile na huyu bingwa ama naweza nikakaribia pale tu waweze kunieleza mawili matatu. Na hapa wanasema kwamba bunge la mwananchi, hapa mnasema bunge la mwananchi nguvu mashinani, na mimi nikawaambia Radio Maisha. Mbona Radio Maisha mmesahau bwana? Tuko mbele pamoja, tuko mbele pamoja. Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Niko katika eneo ambalo linaitwa Mountain View, na hili ni bunge la mwananchi Westlands. Kitengo ni bunge la maisha mtaani, na ni kila siku ya Jumatano tunazungumzia masuala mbalimbali, lakini leo ni Baba edition, kuweza kuzungumzia baba, mchango wake na siasa kwenda mbele zitakuwaje. Kwa hivyo na labda maswali mawili matatu ambayo nitakuwa nahitimisha nayo. Nitaanza na mami hapa, naambiwa kwamba wewe ndio unaongoza Women's League kama sijakosea.
Unaweza ukamzungumziaje Raila Amolo Odinga, hasa zaidi ikija kwa nafasi na fursa ambazo alitoa kwa wanawake katika chama cha ODM na katika nyadhifa mbalimbali? Ukianza kwa jina, nitakushikia.
Kwa majina naitwa Agnes Malesi, nikiwa Women Rep wa Bunge la Wananchi Westlands Chapter. Mambo kuhusu baba. Mimi nilikuwa mfuasi sugu wa baba.
Ukijaribu uangalie upande ule. Naam.
Mimi nimekuwa mfuasi wa baba. Nimepigia baba kura miaka yangu yote. Hakuwahi fanikiwa kupata kiti, lakini tulikuwa na imani na yeye na bado tulikuwa tunampigia kura, hata akikosa tunarudi tunampigia tena. Lakini nashukuru sana baba, wakati alipokuwa hata kama ameshinda lakini ananyang'anywa, unapata anarudi chini. Alikuwa mtu wa kurudi chini, anaomba wanakaa chini, wanaweka nchi pamoja, wanakuwa watu wa sio kutenganisha nchi. Kwa masuala ya wamama katika ODM party, wamama wamekuwa kipao mbele. Ukipata kama wakina Wanga wanapewa tiketi ya ODM na wanashinda ugavana. Hata mimi mwenyewe nilisimama na chama na nikasimama na mama mwingine anaitwa Honorable Amy Salambo, tukasimama. Baba aliweza kumpatia nomination, akawa nominated. Saa hii ni nominated MCA kwa Nairobi County, mi nikiwa pia wake. Kwa hivyo nashukuru sana baba kwa ile mambo alifanyia chama. Chama imekuwa imara sana na imekuwa chama kubwa katika nchi yetu. Hizi vingine vyama zilikuwa zinafomiwa, inaanguka, inafomiwa, lakini ODM imekuwa imara. Kwa saa hii baba ametuacha. Na hii mambo ya baba kutuacha ilituumiza sana, imetuumiza sana kama mwananchi. Imetuumiza sana. Tumelia, tumemuomboleza, lakini tukaona Mungu alimpenda kuliko sisi.
Aha. Na umetaja kwamba chama kipo imara, lakini kuna wale ambao wananong'ona kwamba sasa ndo mwisho wa ODM. Wanasema kuondoka kwa baba tutaweza kushuhudia migawanyiko katika chama cha ODM. Wewe sijui kama mama, kama mwana ODM, unadhani kwamba chama kitabakia imara kwenda mbele ama tayari nyufa ambazo tumeanza kuziona kwa umbali huenda zikakivunja chama?
Chama kivyangu itaendelea kuwa imara kwa sababu unajua kila mwananchi ama kila mtu ako na mawazo yake na ako na maoni yake na ako na vile yeye anafikiria. Lakini chama kimewachiwa Oburu. Oburu ni kuweka wananchi wa chama pamoja, hata kama kuna ming'ong'ono, kuna wale wanasema watakaa broad based, kuna wale wanasema hawatakaa broad based, but nafikiri viongozi wetu watakaa chini waende na mwelekeo moja. Kama wataamua ni broad based, waamue ni broad based. Kama wataamua wanaenda kivyao, waamue wanaenda kivyao. Lakini bora chama yetu ibaki imara, iendelee kama ODM.
Okay. Katika hafla ya maziko nitaomba utabadilishana ukaribie hapa. Katika hafla ya maziko tuliona viongozi mbalimbali ama njoo upande huu, tuliona viongozi mbalimbali wakizungumzia broad based, wakisema kwamba baba alikiacha chama ndani ya broad based. Wewe ukianza kwa jina lako unaweza ukasema kwamba chama cha ODM kiko safe ndani ya broad based ama kwenda one term ama kwenda barabara yake kivyake kuelekea 2027.
Kwa majina naitwa Bwana Edi Mwoka. Bwana Dalmas, nikianza nikusema kwamba kabla hata Raila aage, chama kilikuwa na msuko msuko. Kuna wale walikuwa wanajiita vijana wanataka waende kivyao, kuna wale ambao tunawaitanga, kuna wale wazee ambao walikuwa wanaona wabaki tu kwa chama, na hao ndio walikuwa wanalazimisha ya kwamba waingie broad based ama wako ndani ya broad based. Lakini baada ya kifo cha mzee, najua ya kwamba kuna mambo tofauti tofauti. Kuna wale ambao najua ya kwamba wana misimamo zao na kuna wale ambao hawana misimamo, na pia kuna wale ambao walikuwa wananing'inia kwa koti ya mzee. Utakuta ya kwamba yeye akisimama utasikia akisema, baba akisema left ni left, akisema right ni right. Sasa sijui watasema watafanya nini. Kuna wale tumeona hata katika hali ya maendeleo ya eneo lao la bunge hawajafanya chochote. Ndipo tunasema ya kwamba kutakuwa na mgawanyiko Katika maoni yangu, kwa sababu utaona kwamba kuna wale wanaopigia upatu uongozi wa vijana, kuna wale wanaona ya kwamba chama kibaki kwa wazee, na bado kuna wale wanaona ya kwamba wametengwa, hawako wanapewa nafasi kwenye chama. Nafikiria
Kwa hivyo nadhani kwamba kitu gani kifanyike ili kuweza kuepusha mgawanyiko ule, ama kivyovyote vile lazima utakuwepo mgawanyiko? Na wakati nakuuliza hilo, tunamwona Oburu Odinga, youth leader, ndiye amepatiwa nafasi ya kuongoza chama kikaimo. Unadhani kuna mbinu zozote zinaweza zikatumika kuweza kuepuka mgogoro?
Mbinu ziko. Jambo la kwanza lazima uangalie, wasikize sauti ya vijana wanasema nini, wasikize sauti ya wazee na sauti ya wamama, ili waweze kuweka hawa watu wote pamoja kupitia kwa mzee Oburu Odinga na wengine kama wakina James Orengo, wakina Anyang' Nyong'o, na pia waangalie wale walikuwa wameweka kama manaibu wa rais, manaibu wa chama pia wale samahani, naibu viongozi.
Naibu viongozi, naam.
Kuna wale walikuwa wametolewa kama Hassan Joho na Oparanya, kuna wale waliweka kama Bwana Osotsi, gavana wa Mombasa na Simba Arati. Lazima hiyo jamii yote ikae pamoja na NEC ili waweze kuangalia kiundani, wajue tunaweza fanya nini ili chama kiimarike. Vile Waswahili husema ya kwamba mti mkuu ukivunjika ndege wako mashakani. So wengi wako katika hali ya utata, hawajui watapewa nani, hawajui chama kitapewa nani, sababu wanasema watakaa kama jamii, watakaa kama viongozi, watakaa kama chama ili wafanye nini, ili wakaweze kuchagua NEC. Najua itakuwa malumbano, itakuwa malumbano, haitakuwa rahisi. Na vile tunajua kwamba pia chama cha ODM ni chama ambacho kiko na wafuasi wengi. Hatuwezi jua kila jamii iko pale na wawakilishi wao, hatujui kutakuwa vipi, lakini katika hali ya ubusara wanasema mahali wazee wapo kuna ubusara.
Okay. Kuna huyu bingwa ambaye ni mwana ODM damu, na hili swali utalijibu kwa 30 seconds. Broad based ama one term? Unadhani ni barabara gani ODM inafaa kufuata? Kwa sababu katika mkutano ule ambao uliweza kufanyika katika hoteli moja Mombasa Road, mkutano ambao labda ni miongoni mwa za mwisho kabisa za Raila Odinga, aliweza kuelekeza kwamba chama cha ODM kipo ndani ya broad based, lakini bado kuna wale waliweza kusikia akisema who told you? Who told you kwamba tutakuwa na candidate 2027? Kwa hivyo unaonekana kwamba baba aliacha ndimi ambazo ni mbili, kwamba alitoa matamshi ambayo kidogo yanaleta hali ya mkinzano fulani. Wewe kama mwana ODM ambao umesupport baba miaka hii yote, where are you safe?
Ndugu yangu, ODM iko sawa. ODM iko one term. ODM iko one term, na ukiona ama ndugu zangu wengi wanaongea wanajaribu kunipea advice hapa, wengi wao sio watu wa ODM. Na ODM ni ya demokrasia, tuko na right ya kuongea. So hao ukiona wengi wao wanapiga kelele, wale ni wale watu wa nje walikuanga tu. So ukisikia wanasema ati oh, ODM wanatupangia nyumba yetu, nyumba yetu ya demokrasia. That's why Raila Amolo Odinga anaselebratiwa nini juu ya demokrasia.
Lakini nyumba yenu yenyewe inaonekana kugawanyika.
Imegawanyikia wapi? Na kila mtu ako na uhuru ya kuongea, chama ijaisha. Huyu anasema tukue hivi, na Raila Amolo Odinga mwenyewe alisema hii broad based inaisha 2027 ni ya kushikilia tu, bata kusema wanachama waingie UDA. Hebu niambie ile kitu ameandikisha ODM ishikane na UDA, hakuna.
Lakini Rais William Ruto katika hafla ya mazishi aliweza kusema kwamba atahakikisha kwamba ODM haivunjiki.
Pale ilikuwa ni kuwasaidia tu juu ya William Ruto ako na tamaa ya chama ya ODM because structure ilishatengenezwa. Sisi tunataka ende. Ile tu ni tamaa, atashikanishaje UDA imeshakufa tayari na ODM. ODM
Kwa hivyo nyinyi ni timu wa Munyoro.
hatuko Munyoro. Hatuko Munyoro sisi.
Ni maoni hawa wakazi hapa, na huyu bingwa ndio hajazungumza, nitamaliza naye kisha nitahitimisha na mwenyekiti. Kuna swali moja ambalo natamani kuweza kuuliza. Tumemwona gavana Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, anarushiwa cheche za maneno kutokana na matamshi yake hapo jana ama ni juzi, akisema kwamba kuondoka kwa Raila Odinga sasa kunatoa nafasi kwa eneo fulani kuweza angalau sasa kupata maendeleo, eti kwamba maendeleo yote yalikuwa yameelekea katika eneo la Nyanza na uliokuwa mkoa wa Magharibi. Wewe kama kiongozi ambaye na vilevile kama mkazi, naona lazima umekuwepo kwa muda, unaweza ukasemaje kuhusiana na matamshi kama hayo kutoka kwa gavana, ukinieleza jina mwanzo?
Okay, kwa majina naitwa Ibrahim Onyango Mondi. Mimi jambo la kwanza halikunifurahisha kwa sababu hata tangu Raila
Naomba uinue kichwa tu. Aha.
akufe Haijamaliza hata siku 3 kuanza kuzungumzia mambo kama hayo ambayo alizungumza, haikunifurahisha hata. Na ndio kwa maana mimi nilisema hata kama ni mfuasi wa chama cha ODM, nilikuwa naunga ya kwamba mkono tu ODM isalie tu katika ndani ya broad base, kwa sababu kama anaanza kuongea hivyo na inahitaji kura za Wajaluo, inamaanisha kwamba tukimpatia kura bado atakuwa na hiyo shida. So mimi kama mfuasi wa ODM ninasema ya kwamba sisi bado tuko ndani ya broad base, kwa sababu hata ukiangalia vizuri kabisa, ndugu yangu, mimi nimekuwa Bondo nikienda kuzika Raila Odinga. Ile makaribisho ambayo Mheshimiwa William Samoei Ruto alifanyia Raila Odinga, hakuna rais yote ambaye amefanyiwa hapa Kenya. Moi alikufa tukaona vile alifanyiwa, Kibaki na Raila ilikuwa yake ilikuwa hali ya juu hata kama ambayo hajakuwa rais. Lakini Ruto alimtambua kama rais wa wananchi. Na si rahisi kutambua mtu ambaye ameapishwa kinyume cha sheria kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe mwenyewe ndio unaapisha kama rais. So mimi kwa upande wangu naona ya kwamba bado tungali tuko katika broad based government na tusidanganyane hapa. Kwa sababu tukiangalia vizuri, ule mtu ambaye anaweza tuangalia vizuri kwa saizi tumebaki mayatima ni huyo tu Rais William Ruto, hakuna mtu mwingine.
Kwa hivyo unasema tuwe ndani ya broad based.
Tuwe ndani ya broad base.
Okay. Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naomba tuhitimishe na utachangia kiasi kuhusiana na matamshi ya Gavana Kahiga na matamshi kama hayo kutoka kwa viongozi na kisha uhitimishe in 1 minute.
I think as a leader, what you speak in a public domain is always on a record. Na mimi na kashifu ile tendo kitu yenye Gavana Kahiga, Gavana wa Nyeri aliongelelea, that is very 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 bad. Kama ye ni kiongozi anafaa aangalie anazungumzia nini. Na mimi Dalmas, nataka nikwambie, unaponiona hapa, mimi ni member of DCP. Leo niko na furaha nikiona naibu wangu akisema ODM wako one term na sisi tuko one term, namwambia we karibu sana. Na kama unaamini ODM itakuwa kwa one term na wale wakubwa wenu wanasema wao wako kwa serikali, nadhani hiyo party sasa itatambaratika. So in conclusion, I want to say like this. Governor Kahiga, go and make a statement on whatever you said yesterday. That is wrong, that is wrong, and don't say something like that again. And kama Kenyans, let us avoid tribalism. Once you are a governor, the county you are governing haiko na Wakikuyu peke yake, hata Wajaluo, Waluhya wako hapo. So speak as a country leader, don't speak as a tribal leader. Tuendelee kufanya siasa yetu na amani. Sisi watu wa DCP tuko na mkubwa wetu anaitwa Wamunyoro, tuko sawa na tunaamua ya kwamba tutakuwa na changes katika hili Kenya na tutatoa wale ambao hawastahili kukua kwa kiongozi. Na mimi nasema ya mwisho, na mkumbuke Nairobi tuko na Gavana Kaguya, ndio nakuja kuingia. Asanteni sana.
Wanasema kila basi anavutia kwake, ndo hayo basi. Tuko hapa katika ama tumekuwa hapa katika eneo la Westlands, bunge la mwananchi Westlands, bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
Wanasema nguvu mashinani, na mimi nawaambia Radio Maisha tuko mbele pamoja. Radio Maisha
Tuko mbele pamoja.
Naomba basi nihitimishe pale kitengo hiki cha bunge la maisha mtaani edition. Nikiwa basi moja kwa moja kutoka maeneo ya Mountain View katika eneo bunge la Westlands. Nimekuwa nazungumza na hao magwiji mbalimbali na hii imekuwa ni Baba edition. Kwa hivyo la ziada sina, kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimewezesha kipindi hiki ama kitengo hiki, naomba nirejee upande wa pili wa studio kwako Mandio pamoja na Sugar Boy. Kazi kwenu.
Shukran sana, shukran sana. Anaitwa Sakali akiwa pale Westlands pamoja na wananchi kutoa tu maoni yao pale. Imekuwa ni ya kupendeza, imekuwa ni bora. Hakikisha kwamba unatujulisha kama unataka tufike mitaa yako, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunafika haraka upesi kila Wednesday, ikiwa ni Bunge la Maisha Mtaani edition. Bwana, kasiku kamefunga, kasiku kameingia. Upande wa pili Amani Aila kutupeperushia habari za sasa. Tunakutana kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni TBT Thursday. Lakini kufikia sasa, wacha ni kuache kwa mikono ya Amani Aila. From us to you this morning, baadaye aluta continua.